Jamani, nimepotelewa na hela.
Amadi, mbona usemi kiasi gani ulichopotelewa nacho? Unasema tu umepotelewa na hela. Kiasi gani cha pesa ulichopoteza?
Mimi mwenyewe sijui ni shilingi ngapi. Ndio maana niko hapa nauliza nani ambaye amechukua pesa yangu. Jamani, hii pesa mimi nimejiwekea akiba, nimedunduliza ni kwa ajili ya familia yangu na si vinginevyo. Ni kwa ajili ya Mama Amina na Amina. Tafadhalini jamani, naombeni pesa yangu.
Kwa hiyo kelele zote hizi, kumbe kuna vijisenti vimeibiwa kwenye kibubu. Ha? Sasa sisi ukuani hata itusu jamani. Ulizaneni huko ndani.
Sasa kuwa uani ndo nini we bibi? Ndo nini kuwa uani? Eh? Kwani nyumba si ndo hii moja hii? Tunachotaka hapa pesa zirudi. Aitwe Kalonga hapa aje na kibano. Basi.
Damwa dawa, hebu twende ndani ukapumzike.
Niende ndani hiyo vipi wakati mdogo wangu huyo kaibiwa hela? Eh? Nakuwa na raha gani mimi natoka hapa eti naingia ndani? Kufanya nini? Kaibiwa hela yule. Ha? We vipi? Alafu huyo Joyce anaita tuhuma, tulokuwa ndani ndo sijui ndo tuloiba hela. Wewe.
Damwadawa.
Nini?
Huyo nimzungumzia ujue ni mke wangu. Hayo majina ajabu ajabu mimi sipendi ujue. Wewe vipi huyu? Uko tu.
Na ufupi huu nikuwe niende wapi?
Sasa kama ni wizi, wapo wabobezi ambao wamefukuzwa huko mjini kwenye majumba makubwa. Eh? Sasa huko ndani hatuhusu nini jamani? Ha?
Kwa hiyo ni mimi ndio unanilenga.
Ndio, amua sasa. Amua. Hebu urudishe hela za watu bwana. Acha sisi wote tumesimama nyumba nzima, hakuna shughuli inayoendelea kisa wewe kukustiri. Hebu rudisha hela babako mdogo, maisha mengine yaendelee.
Nadhani sasa ni muda wa kukurudisha wewe kwenu ili sisi maisha yetu yaendelee.
Kunyuga wewe, safi. Kunyuga.
Ah, leo umeyakanyaga dada.